Asifiwe. Kama unajua uliitanishwa na Yesu, ni lazima ujue maana ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua maana ya msalaba, ni lazima utajua maana ya kusamehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua maana ya kusamehe, ni lazima ujue maana ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mkristo wa sasa anajua kusamehe, lakini ile kuachilia ndio ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Huu ndio utaratibu na sheria ya Mungu. Mungu huangalia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na sababu ya kulaumu waliomuua, waliomdhihaki, waliomtemea mate, waliofanya maovu, waliomtundika msalabani, waliomdunga mkuki. Lakini Yesu hakupata nafasi ya kuwalaumu ama kutowasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasema hivi, there is power in forgiveness. Lazima tuwe watu wa kusamehe, na si kusamehe tu, ni kuachilia. Maana tunajua kusamehe, lakini kule kuachilia ndio kumebaki ndani yetu. Ndio maana tunabaki kulaumiana, ndio maana tunabaki kutesana, ndio maana tunabaki wengine hata kurogana, kwa sababu kulikosa kitu kinaitwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Yesu alikuwa na sababu kama mwana wa Mungu kulaumu wale waliomtesa. Alikuwa na sababu ya kulaumu wale waliomdunga mkuki. Alikuwa na sababu ya kulaumu waliomtemea mate, maana hakuwa na hatia yoyote. Lakini Yesu mwisho mwisho akasema, Bwana wasamehe, hawajui wanalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka hili neno tulishike serious, kwa sababu tunaenda kuingia wiki ya pili katika fasting. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuhakikishia 100% kama leo hii tutashika hili neno na tulitende, siku ya Jumapili kutakuwa na shuhuda nyingi sana. Kwa sababu nasema hivi, kuomba pasipo msamaha, you are doing nothing. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba, kuingia kwa maombi pasipo msamaha ni kazi ya bure. Msamaha ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisamehe wote. Akina nani? Mimi na wewe. Akina nani? Ambaye amekwazwa na amekwaza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akaachilia wote. Yesu akawasamehe wote. Maana ya kuachilia ni nini? Kuachilia ni kitu umeshikilia. Amen. Angalieni hapa. Hii huwa nimeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili huwa nimeshikilia hivi, sitaki kuliachilia. Na ni lazima nikifanya vitu vingine niliweke chini ama niliachilie ili niweze kuwa huru. Sema kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima niliweke chini ili niwe huru. Sasa nataka uangalie hii picha. Wakristo wa sasa tunasema midomoni ya kwamba nimesamehe. Mimi nimeingia kanisani na nimesamehe wote, lakini bado tumewashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Bado tumewashikilia. Na ndio maana unaona unapoingia maombini hauwezi ukaconcentrate na maombi, una concentrate na maadui. Amen. Unapoingia kwa maombi, badala ya kuconcentrate na msalaba, una concentrate na waliokukosea. Kwa nini? Umeingia kanisani ukijidanganya umesamehe, lakini hujaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona dunia hii saa hii imejaa mauti, imejaa maafa, imejaa grudges, imejaa makwazo. Kwa nini? Kuna hili neno la msamaha lilikosekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wale ambao sahihi wamefariki, ukichunguza ni watu waliokosana, walikosana huko mbeleni, lakini mtu akachukua hatua ya kufanya grudges. Na ndio naona saa hii utapata mtu amepotea, ameenda from nowhere, ameenda to nowhere, mmemkosa, lakini ukichunguza kuna kitu kilifanyika kwa familia ambacho wanalipiza kisasi. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Usikie vita, kuna vita katika familia fulani, Ukichunguza ni mashaka, ukichunguza ni chuki, ukichunguza ni grudges, ukichunguza ni pain of the past, ukichunguza ni offenses. Hizo ndizo zinafanya kupatikane mauti katika dunia hii saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema hivi, ikiwa wewe uliitanishwa na Kristo, ni lazima ujue maana ya kusamehe. Maana kusamehe ndiko kumefanya tufike hapa. Kama Yesu mwenyewe hakutusamehe, leo hii tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tungekuwa wapi kama hatungesamehewa? Usiseme ya kwamba mimi sikuwa pale, mwanzo ningekuwa pale singemdunga Yesu mkuki. Si watu wanasema hivyo? Angalia yule vile anamtemea mate, ningekuwa pale na ningemshika nimwondoe. Lakini sikia, wakati unapokosa kusamehe mwenzako, unamtendea Yesu. Wakati unakosa kumsamehe mwenzako, uko katika ile group ya wale waliotesa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuombe maombi ya msamaha kuanzia kesho. Maombi ya msamaha, kusamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanafunzi walienda kwa Yesu wakamwambia, nataka utufunze maombi. Na Yesu akawafunza lile ombi. Sema, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wale. Na ikiwa hutawasamehe, Mungu atatusamehe kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hutasamehe mwenzako, Mungu atatusamehe? Tutabaki kujidunga, tutabaki kujikwagura, tutabaki kujitoa hata kujivikirisha chini. Lakini kama hatutakuwa watu wa kusamehe wengine, hatutasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacheni tusome kwanza alafu tutaendelea. Nataka tusomee kitabu cha Mathayo 18:22 mpaka 35.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 18 kuanzia mstari wa 23 na kuendelea, tasoma. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Huu ni mfano Yesu alikuwa anapeana. Yesu asifiwe.
Amen.
Aliletewa mtumwa alikuwa anadaiwa, si ndio?
Ndiyo.
Talanta 10,000. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama kwa mfano saa hii uwe na kudai ama unadaiwa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo anasema talanta, nakupa mfano tu.
Amen.
Ninakudai 10,000.
Amen. Na alipoenda pale akawa, kwa sababu anajua anadaiwa, yule mtumwa akasema ya kwamba kwa sababu ya hii deni itafika mahali mke wake atachukuliwa, watu wake wote watachukuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akamsihi sana mtumwa wake, bwana wake akamsihi sana amsamehe ile deni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamsihi sana afanywe nini?
Asamehewe ile deni.
Alisamehewa ama hakusamehewa?
Alisamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposamehewa akaona yote sasa yamekwisha, nimekuwa huru. Yeye naye akaenda akapata mwingine anayemdai yeye sasa mwenye kusamehewa. Nataka watu wawili ndio tuelewe. Nataka tu tufanye watu wawili tu. Nataka watu wawili tu jamani. Amen. Tupigie Yesu makofi, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Iwe Esther, wewe ulikuwa unadaiwa na Karo 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu umeenda ukamwelezea shida zako zote, ukamwambia kwamba mimi hapo mahali nimefika ni kama hii deni imenilemea, na sasa ninaambiwa kwamba watu wangu wote watakuja kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Karo akaangalia Esther akamhurumia kwa ile deni, akamwambia sasa basi kama ni hivyo, maana yeye alimwahidi ya kwamba mimi nitakuja kukulipa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye Karo akamsamehe Esther.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewe, akamsamehe Esther. Kwa sababu Esther amesamehewa, yeye naye alipotegea tegea kidogo akapata mwingine anayemdai. Mwingine yuko wapi? Nani mwingine atatoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye naye Esther amesamehewa na Karo, si ndio?
Ndio.
Amesamehewa na Karo. Esther naye akampata dada Sara, akamwambia wewe, wajua mimi nakudai. Kumbuka pale ametoka kusamehewa. Kumbuka pale kuna agano ya kwamba nisamehe kwa sababu watu wangu wote watauzwa na nitabaki hivyo. Na kwa sababu ya huruma akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposamehe Karo sasa akaondoka akaanza shughuli zake.
Amen.
Esther naye akaenda akampata dada Sara akamwambia, wajua nini? Wewe sina kudai. Kumbuka pale amesamehewa.
Ndio.
Sasa alipomshika Sara akaanza sasa, neno linasema kwamba alimkaba koo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimkaba koo. Kumbuka huyu mtu hata hafikiria kwamba mimi nakosa kusamehewa. Kwa hivyo ninastahili ile deni nimesamehewa, nikipata mwenzangu nimsamehe. Lakini badala ya hivyo ameenda akapata mwenzake akamshika koo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Alipomshika koo kwa sababu ya ile deni, hilo jambo neno linasema likamghadhibika, yaani yule bwana wake akaghadhibika sana. Bwana Yesu asifiwe.